Hapa duniani kuna makosa mbalimbali, kuna hukumu mbalimbali ambazo anazipata. Kuna makosa ambayo tunaita kwamba ni makosa ambayo yanastahiki adhabu, hudud. Nayo kuna makosa kadhaa ikiwemo swala zima la kurtadi, swala la kuua, swala la uzinifu, swala la kusingizia mtu mwema, kumsingizia uzinifu. Tuna swala la kunywa pombe, tuna swala la kunywa pombe, na kuna masuala haya ambayo kwamba yana adhabu zake hapa duniani. Kwa mfano swala la mtu ambaye anaritadi, iwapo kwamba ataonywa na atanasihiwa na kukataa kurudi katika dini ya haki, basi hukumu yake huu ni uhaini katika sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo hukumu yake ni kuuawa. Lakini vile vile ikithibiti mtu ameua kwa makusudi, kwa uadui, vile vile anaye anauawa. Na vile vile kuna hukumu ya mtu ambaye kwamba anayefanya uzinifu, mke na mume wakafanya uzinifu, ikawa kwamba huu uzinifu walifanya na watu ambao tayari walishawahi kuoa au kuolewa, naye hukumu yake ni kupigwa mawe hadi kufa. Iwapo kwamba hajawahi kuoa au kuolewa, hukumu yake ni kupigwa viboko 100. Kuna mtu ambaye anasingizia uzinifu, ikithibiti amesingizia, basi hukumu yake huyu ni kupigwa bakora 80. Kuna huyu mtu ambaye kwamba ni mlevi, mnywaji wa pombe, ikithibiti kwamba amekunywa ulevi kwa jeuri na kwenda kinyume na sheria, basi anapigwa bakora 40 na kuendelea hadi 80. Na kuna hukumu za namna kama hii ambazo kwamba anazipata mtu katika ulimwengu. Lakini kuna hukumu nyingine ambazo kwamba mtu anazipata zinaitwa kwamba ni hukumu za taazir. Ni adhabu ambayo inakisiwa na mtawala, kadhi. Kadhi anakisia kwamba mtu anapofanya jambo ambalo ni katika mambo ambayo hayakuainishiwa adhabu, lakini makosa ambayo yanaonesha mtu kutokujali, basi vile vile huwekewa adhabu katika dunia. Hii ni upande mmoja ambao hukumu zinatolewa na sisi wanadamu kwa wanadamu. Lakini kuna adhabu nyingine ambazo mtu anazipata kutokana na makosa yake. Unapofanya dhambi wewe unajikurubishia wewe ghadhabu na adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukuanza kuadhibu hapa hapa duniani. Sasa vyote hivi ni vitu ambavyo kwamba vinapatikana katika ulimwengu. Kwa hiyo tuchukue tahadhari na kufanya madhambi, na kuna haya madhambi ambayo ya kiadhabu za kidunia ambayo kikawaida huwa yanatekelezwa na nchi ambayo inasimamisha sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.